Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Asubuhi mwanafamilia wa Chomoza na kipindi chetu hiki cha Command Your Day. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuiona tena siku ya leo, na tunakufurahia wewe ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi na tunaendelea kujifunza kwa pamoja, na tunaamini kipindi chetu kinakuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo uko na mimi leo Jacob Kilimba, ni mwanasaikolojia. Tuzungumze mawili matatu kabla hujakimbizana kwenda kazini, au kama umeshafika basi uko hapo YouTube unafuatilia. Tujifunze kitu kimoja hapa, kwa sababu sisi ni wanadamu, kuna mambo tunapitia, kuna maisha yanaendelea, kwa lazima tujifunze sana. Unasema kwamba muda ambao unaacha kujifunza kwenye eneo fulani ndivyo ambavyo eneo hilo linaanza kufa. Kwa hiyo maamuzi ya kujifunza ni maamuzi ya kuwa hai kwenye eneo fulani. Maarifa ni uhai. Na leo tutajifunza jambo moja. Nataka tujifunze namna gani unaweza kupita kwenye wakati mgumu ukatoka salama. Unapitia wakati mgumu, kuna jambo ambalo hukutarajia, kuna hasara umepata, umeachana na mtu wako wa karibu, umekutana na ugomvi wa familia, ama ni kitu chochote ambacho kinakuletea shida, upo kwenye wakati mgumu, wakati ambao unakuumiza moyo, wakati ambao unakupa huzuni na masononeko. Unawezaje kuvuka salama kwenye huo wakati? Pamoja na vitu vingi ambavyo unajua, nataka nikuongezee haya machache ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kuvuka salama, kwa sababu matatizo yanatoka, matatizo yanapita, yanatukuta, lakini wengi wao wanaweza kupita kwa matatizo, baada ya kuvuka kwa matatizo hayo akavuka na tatizo lingine. Kwa anakuwa tu na mwendelezo wa matatizo, kwamba ilikuwa ni ugomvi wa familia, amevuka kwenye hilo katoka na sonona, kavuka kwenye hilo katoka na ugonjwa wa mwili. Kwa sasa tunafanyaje pale ambapo nataka utoke salama pamoja na kwamba uko kwenye matatizo? Sawa sana neno la Mungu ambalo linatuambia kwamba unaweza ukapita kwenye maji mengi lakini hayatakugarikisha. Unaweza ukapita kwenye moto lakini huo moto hautakuteketeza. Sasa ni kweli unaweza ukapita kwenye majaribu, unaweza ukapita kwenye wakati mgumu, lakini una uwezo wa kusurvive, una uwezo wa kuvuka na ukavuka salama. Sijajua unapitia nini, lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba una uwezekano wa kupita na ukapita salama. Sasa moja ya kitu cha kujua, mambo ya kujua unapopitia kwenye wakati mgumu, cha kwanza kabisa ni sisi ni wanadamu. Yaani tujue tu kwamba sisi ni wanadamu. Kwa namna moja ama nyingine ni lazima tu tutapita kwenye wakati mgumu. Itatokea tu kuna jambo ambalo hukutarajia limetokea. Kwa hiyo cha kwanza, usijichukulie kama vile kupita kwenye wakati mgumu kama ni laana, kama ni balaa fulani. Kuna wakati tu kwa sababu ni wanadamu, kwa sababu tunaishi kwenye hii dunia, kwa sababu tunatumia hii miili hii ambayo tumepewa na Mungu, kuna namna moja ama nyingine ujue kwamba kuna uwezekano wa kupita kwenye wakati mgumu, kuna uwezekano wa kupata maumivu kwa sababu tuko hai. Hata mwili huu, ili kuonyesha kwamba mwili uko hai, kuonyesha kwamba seli ziko hai, ni pale ambapo unagusana na kitu ambacho labda kitu chenye ncha kali au kitu cha kuunguza kikakuunguza, unagundua kumbe niko hai, maanake zile seli ziko hai. Ukiguswa na kitu cha kuumiza usipoumia, maanake tunajua kwamba seli haziko hai. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu tunakutana navyo ambazo vinatuonyesha kwamba tuko kwenye dunia, tuko tunaishi, sisi ni wanadamu. Kwa hiyo cha kwanza cha kujua kwamba lazima kwa namna moja ama nyingine tunaweza kukutana wakati mgumu. Na kitu cha pili cha kujua tunapopitia kwenye wakati mgumu ni kwamba wakati wa mgumu unapita, ni kipindi cha mpito, ni kipindi ambacho kinapita. Kwa hiyo akili yako isije ikakaa ikaamini kama vile ule wakati mgumu ni wa kudumu, permanent. Wakati au maumivu yanapita. Kuangalia usije katika maamuzi yako, katika mambo unayofanya, katika mambo unayofikiri, usije ukafanya mambo ambayo yatadumu kuliko tatizo lilokuja. Usije ukafanya maamuzi ambayo yatadumu kuliko tatizo. Usije ukafanya maamuzi ya kudumu kwenye tatizo la kupita.
Inaweza kawa ni ugomvi wa familia. Unaweza ukajikuta katikati ya ugomvi umezungumza maneno ambayo yanaweza yakadumu kuliko huo ugomvi. Elewa kwamba tunapotofautiana au inapotokea changamoto yoyote ni ya kupita. Kwa angalia unachozungumza, angalia unachowaza, angalia unachokifanya unapokuwa unapitia wakati mgumu, kisije kikawa ni kitu cha kudumu. Kuna watu wanafanya maamuzi ya kudumu, wanafanya maamuzi magumu wanapopitia wakati mgumu, wanapopitia shida. Kuna wakati unaweza ukayumba kibiashara, kuna wakati unaweza ukayumba kifedha, kiuchumi. Usije ukajikuta umeanza kuuza vitu vya asset zile ardhi, ukaanza kufanya mikataba ambayo wakati mwingine inaweza ikawa migumu kwako baadaye. Usije ukajikuta umeweka vitu ambavyo wakati mwingine vinaweza kuja kugharimu. Kuna watu ambao tunakutana nao ambao walikutana na changamoto labda ya kiuchumi. Ni kitu ambacho kwa namna moja mwingine kinaumiza, lakini kama angeweza kuvumilia, angeweza kupita. Anajikuta tayari ameshafanya maamuzi, hawezi kuja kurudi tena kubadilisha yale maamuzi aliyofanya, kwa sababu amefanya maamuzi ya kudumu kwenye jambo la kupita. Sije ukaacha. Kuna wengine wanapata changamoto, anaanza kutumia vilevi, anaanza kutumia vitu ambavyo vinaweza vikaharibu afya yake, akajidhira, akaharibu afya. Baadaye anatoka kwenye ile changamoto, anaingia kwenye changamoto nyingine ya afya. Kuna mwingine kwenye wakati wa mgumu anaweza akafanya akawa na hasira, akaja akafanya tukio. Tunaona watu wanawaua ndugu zao, kuna watu wanawaua wenzi wao, kuna watu wengine wanaamua kujiua wao wenyewe. Kwa anakuta ameshafanya kitu cha kudumu kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lingepita. Nazungumza na watu ambao wako gerezani, wanatamani kama ule muda wangepata utulivu wasingefanya lile tukio, kwa sababu ni makosa yametokea, kwa sababu kuna jambo la kuumiza limetokea. Angalia sana unachowaza, angalia sana unachofanya, kisije kikadumu kuliko hilo tatizo. Kwa jambo la pili la kujua ni kwamba matatizo yanapita, maumivu yanapita, yanaweza yakawa magumu, machungu, lakini huwa yana tabia ya kupita. Angalia mambo unayofanya unapokuwa katikati ya maumivu. Lakini kwa wakati mwingine pia maumivu yanaweza yakakuonyesha watu wangapi wako upande wako. Kipindi cha maumivu, kipindi cha shida, kipindi unahangaika, unaweza ukajua pia watu wangapi wako upande wako. Wewe unaweza ukafikiri una watu wengi, lakini pitia kitu cha aibu. Watu wengi ambao ni maarufu, wana jina, wana nini, wanapopitia wakati mgumu wanakuja kushangaa. Alikuwa anafikiri ana watu wengi wanampenda, kumbe ana watu wachache sana ambao wanamuelewa, hata mwenye uwezo wa kupiga picha na yeye tena, mwenye uwezo wa kukuposti tena, anakuwa wachache. Kwa hiyo wakati huu pia ukusaidie usikupite tu hivi hivi, yaani maumivu yasipite tu hivi hivi. Kuna wakati unapopitia wakati mgumu au maumivu, wakati mwingine tumia huo wakati kuweza kujua pia ni watu gani ambao wako upande wako. Sije ukawa na watu unaowafikiria tu wewe, lakini uhalisia haupo. Kwa angalia huu wakati. Jambo la tatu kwamba wakati mgumu unaweza kukusaidia kujua pia watu ulio nao, walio upande wako, watu halisi. Unapopitia changamoto ya aibu, unapopitia changamoto ya kudharauliwa, unajua watu ulionao. Kwa sasa unapopita kwenye wakati mgumu, tumejifunza hayo mambo matatu, na kikubwa sana, jifunze kupitia maumivu unayopitia. Maumivu unayopitia ni darasa ambalo kwa maamuzi yako pengine usingeweza kujifunza. Kwa hiyo yamekufundisha nini? Yamekufundisha kuwekeza, yamekufundisha kujijali, yamekufundisha kuwa makini, yamekufundisha kutoamini watu tu kirahisi, yamekufundisha kutengeneza ulinzi binafsi. Angalia yale maumivu yanakufundisha nini. Chukua darasa ulilojifunza na mambo haya yote manne ambayo tumejifunza leo kupitia maumivu yakusaidie pale ambapo unapitia wakati mgumu uweze kuvuka salama, lakini usimsahau Mungu muda wote anakuwazia yaliyo mema. Kumbuke Mungu unapopitia wakati mgumu, muombe Mungu na urudi kwake. Naamini Mungu anaweza kuvusha, na kama uko kwenye huo wakati mgumu, basi ninakuombea Mungu na neema yake ikusaidie kuvuka salama, usije ukavuka na tatizo lingine. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi.